Sasa kumwambia mkulima asiuze chakula kwa sababu kuna uhaba, hapana, hiyo sio sahihi. Na ndio maana mnakumbuka kuna mwaka hapa mipaka ilifungwa, watu wasitoe mahindi yao. Kwa kweli ilituathiri sana wakulima. Na mimi nilikuwa mbunge wa kwanza, sikutaka unafiki, nilisimama na kuiambia serikali ya chama changu kwamba maamuzi haya mmetuumiza wakulima sana. Tunalima kwa hali ngumu, tunapata soko zuri, alafu leo unakuja kutuambia wakati ni jukumu lako wewe serikali kuwa ni reserve ya chakula kwa ajili ya emergency yoyote. NFRA inanunua mahindi, inanunua mtama, ikitokea au na mchele, ikitokea uhaba wa chakula inajua namna ya kusaidia wananchi wake. Ikitokea mambo mazuri wanafanya biashara, wanatengeneza faida. Kwa hiyo libaki jukumu la serikali kuona namna gani kama kunatokea ukame au uhaba wa chakula waweze kutuliza hali na iko sawa. Na ninaipongeza serikali hii, tayari inanunua chakula kupitia NFRA, na tunaona hata Mbeya kule kuna mwaka jana msimu uliopita walipokwama, Mheshimiwa Rais kupitia bunge alitoa bilioni 50 haraka tu ili kwenda kunusuru mahindi ya wakulima wa kanda ile.